Shikamooni.
Marahaba. Vipi di mama jambo?
Mama jambo na ujio huu kanituma yeye anauliza vipi bado tu.
Sasa mwambie aje Jumatano, kila kitu kitakuwa sawa, maana sitaki kumharibia kazi. Wewe mwambie Jumatano ikifika aje, mambo yatakuwa sawa.
Jumatano wiki ipi sasa?
Yaani Jumatano inayokuja, ikifika Jumatano tu njoo, mambo yatakuwa sawa.
Sidhani lakini kama atakuelewa. Basi mimi naenda.
Msalimie.
Yaani unavyomjibu yule mtoto kama yeye ndo kakupa hela.
Kwa nini?
Sasa wewe ni kama yule mama kaanza kutuma watu. Kesho atakuja mtoto wake wa kike. Kesho kutwa mumewe, anayefuata mpangaji.
Yaani ndugu yangu wachage makosa si kwa nini hapa?
Odi. Odi. Shikamoo mzee.
Marahaba, babako hayupo. Ila funguo ameniachia mimi. Subiri nikupe.
Sawa.
Hii hapa. Amesema ile kwa mezani. Umesikia? Na mbona leo umewahi kurudi wakati bado asubuhi nyumbani?
Tumerudishwa sio toa hela ya mlinzi, na baba nilimwambia akasema kesho.
Pole sana. Sasa usiende kucheza, vua nguo, ule chakula, alafu kachote maji, sawa eh?
Sawa.
Yaani chungwa tamu utasema huu ndo msimu wake vile.
Yaani ukichoka unapenda sana wote tuchoke. Sisi tunafanya kazi bwana. Hebu acha kutufanya tuchoke.
Wewe kweli ndimu. Kwani mimi nimekushika? Alafu kaa ujue kufanya kazi kila muda haina maana ndio bidii. Mfano mzuri, unaweza ukaswali Mungu akupe mtoto mzuri, akakupa shoga au anisi. Ikatokea kwa malaya kubakwa, akazaa ustazi au padri. Kwa hiyo kufanya kwako kazi haina maana kutakupa manufaa. Unaweza ukafanya kazi vile vile usipate manufaa.
Hamna lolote. Hizo ni falsafa za mtu mvivu tu siku zote.
Oya, Zozola, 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 Mama Idi anakuja. Jifiche haraka. Gongelea vizuri hapo.
Zozola nimemkuta.
Salamu kwanza, ndivyo tulivyowajibishwa mama.
Nini salamu? Ukisalimia na familia yako basi inatosha.
Mama Idi, salamu haiuzwi. Hebu jaribu kuwa na lugha nzuri ya mdomo ili tukupe lugha nzuri ya hisia zetu. Vinginevyo utakosa hisia ya furaha kutoka kwetu.
Mama, Zozola hayupo. Alafu Mwiguli unamjua vizuri Mama Idi. Wewe hangaika tu.
Sasa basi, ikifika Jumatano kama sipotoa dressing table yangu, ofisi naihamisha. Baada ya hapa naipeleka polisi.
Tu kumbe ulikuwepo. Mimi nadhani haukuwepo. Kama ulikuwepo haina haja ya kurudia. Maana itakuwa narudia habari wakati ilipokuwa inasomwa wote tulikuwa sebleni. Mimi namjua yule mama. Nilijua na ndio maana nikasema muda ule kamtuma mwanae, atamtuma mumewe, kisha yeye. Namjua fika yule. Hela yake nusu nusu na maisha haya. Lazima uiguse hela kabla ya kazi.
Wote wameshatoa pesa umeme?
Ndio ameshatoa. Kasoro shemeji Zozola tu na pesa ndio hiyo.
Ndo hii hii.
Eh, ndio tumechanga changa wapangaji wote ndio hiyo.
We binti, baba yako akirudi anione, sawa?
Sawa bibi.
Hivyo ndo unajifanya mbishi sana eh? Wenzio wote wametoa pesa ya umeme, mbinde kwako wewe tu. Ina maana mwanao hajakupa salamu zangu?
Shikamoo mama.
Shikamoo sio mali kwangu. Kama umeona shikamoo mali, peleka sokoni kauze.
Pesa hii hapa.
Si useme ulikuwa huna. Kwani unanisumbua sumbua namna hiyo? Wewe unaletea usanii mbele ya msanii? Lione kwanza suruali lake. Kama mfuko wa mashine.
Yaani mwanangu leo ningechelewa kidogo tu kumtoe denti. Mama nyumba angenikuta kingeniwakia. Naamini hii wiki ningepewa siku moja au mbili za kuhama hapa. Nasikia hama hapa hama. Sio kabisa kenye kadogo dogo. Sababu inakaga na uchafu uchafu tu mzuri.
Sasa wewe tu ndugu yangu.
Ndugu yangu nikwambie ukweli. Mimi naelewa kwamba kuoa kuna raha yake na kutokuwa katika ndoa pia kuna raha yake. Cha msingi mimi nimejipangia kwamba nitimize kwanza malengo yangu ambayo nimesha kujipangia. Maana vinginevyo unajua kama sitaweza kuyatimiza nikiwa sina mtu ndani, itakuwa ni vigumu sana kutimiza malengo nikiwa nina mtu ndani. Kwa hiyo sioi mpaka nitimize malengo.
Unajua siku zote limpendezalo Mungu huwa ni kheri. Wewe wasiwasi wako.
Labda yawezekana.
Mama Mariam. Mimi mwenyewe nimekumisi sana tu. Wewe muongo, maana kila siku unasema unakuja kesho, unakuja kesho.
Kesho Mungu akipenda.
Kweli eh?
Haya mume wangu.
Haya.
Kesho Mungu akipenda.
Sawa. Umeona sasa raha ya ndoa? Umeiona raha ya ndoa ilivyo?
Mawasiliano sio?
Sio mawasiliano, yani yupo mbali lakini kama yupo karibu.
Na mzee hata kuibaiba ndio utaki. Siku moja moja unatakiwa unaibaiba kidogo. Unafanya fanya mazoezi kabla ya gemu. Haya bwana, wewe endelea na mambo yako na mimi wacha niendelee kuinda inda kama simba. Mimi bado naweka. Kila naweka.
Haya, angalia angalia. Hiyo ukaweka mwisho wa siku ukawekwa wewe.
Acha tu Lulu. Yaani huwezi amini. Toka jana naiwaza tu hela napokea muda gani? Maana nina madeni na haya mashughuli.
We naye kwa mashughuli hatari sana yani. Kama nakuona siku unavyosasambua.
Si unaona watu wanavyowajibika katika mashughuli yangu. Sasa unavyodhani kama mimi sijawajibika katika mashughuli yao, kitatokea kitu gani?
Jioni njoo uchukue iliyobaki. Na hapo sijakata ile ya kijumbe. Nitakata hapo utakapokuja. Sawa?
Sawa. Asante Mama Idi. Acha mimi niende.
Okay, poa. Karibuni.
Haya, asante.
Shogangu, kwenye pesa unaaminiwa? Yaani yule ametoka mbali, amekuja huku kwa ajili ya mchezo. Au shogangu kati hela ya kijumbe.
Ha! Shogangu, nisipokata itakuwa nachezesha mchezo au nacheza? Lazima nikate. Tofauti ya mimi na wao, mimi sinaga longolongo kwenye kutoa pesa.
Hongera yako shoga yangu. Ah, mimi nitakuwa mtu wangapi? Maana naona natoa tu na mchezo huu wageni wengi.
Hapa siwezi kujua. Mpaka nikaangalia kwenye daftari. Cha kufanya kesho nitamtuma Idi atakuja kukuambia.
Lakini shoga yangu mimi sikujia haya. Mimi nimejia kutoa pesa ya mchezo tu, sije ukanifikiria vibaya.
Ehe, alafu nimekumbuka mpangaji wako anaenda kumfunga hivi karibuni.
Nani tena huyu anataka kupunguza kodi yangu?
Si huyu Zozola. Na mdai sentebo yangu huu mwezi wa pili sasa. Kila siku ananiambia kesho. Sasa ametoa ahadi Jumatano. Akishindwa na wapunguza walipa kodi wako.
Subiri kwanza anilipe kodi yangu, alafu ndio ufanye. Maana namdai kodi ya miezi miwili. Akishanilipa njoo msombe. Usiondoe neema shoga yangu penye neema. Hey!
Hey, halo.
Salama tu, karibuni dada zangu warembo.
Asante.
Asante.
Namuulizia Zozola, nimemkuta?
Unamjua ukimwona?
Sidhani kama anamjua. Angekuwa anamjua asingemuulizia.
Hiyo inatosha kusema simjui. Na kama hayupo basi nitakuja akiwepo. Maana nahitaji dressing table. Na watu wanasema yeye ndo fundi mzuri, na ndio maana nikaja haraka hapa.
Samahani, mimi ndo Zozola mwenyewe.
Sasa mbona muoga kiasi? Nahitaji dressing table dogo tu, sijui utanifanyia bei gani.
Kwa kuwa mimi nimekusumbua sana, basi nitakufanyia kwa 300,000.
Mbona bei kiasi?
Yaani hapo ndo nimekupunguzia kwa sababu mimi ndo nimekusumbua. Lakini nafanyaga bei kubwa sana.
Haya bwana. Mimi natoa advance ya hapa hii. Sijui nifuate lini.
Hapa. Baada ya wiki tu wewe njoo chukua.
Una uhakika?
Ehe, na uhakika wewe baada ya wiki njoo.
Basi sawa, sisi tunaomba tuende. Samahani kwa usumbufu.
Karibuni dada zangu warembo.
Kichefu, tuheshimiane. Tafadhali nakuomba tuheshimiane, sawa?
Nimemtaja mtu kwani? Ila kwa staili hii ndugu yangu, mimi na ndugu yangu tutachonga vibubu tu maana. Karibuni dada zangu warembo.
Wewe nitake ubaya tu, utaupata.
Haina haja ya kugombana jamani. Hii hela imepita tu kwangu. Nyie na nyinyi mna fungu lenu.
Babu, babu. Ngoma iwe ngumu hiyo babu. Iwe ngumu yani kama kichwa chako.
Ah, wangu hizo sasa dharau. Kwa mimi kichwa changu kigumu kama ugali, uongo.
Babu narusha stimu ujue. Basi tufanye kichwa chako laini kama vile urojo wa Zanzibar.
Kwa mwanangu unazidi kunizalilisha tu yani. Au nimefanya makosa kuja kwako hapa kuja kukinyonga hichi?
Basi tu shida yenu yani Watanzania huwa hampendwagi kusifiwa. Nimekusifia kutengeneza kitu kigumu kama vile choo lako hutaki. Ah basi laini kama urojo pia unang'ang'anika. Sasa wewe uko kwenye pande gani katika hizo zote mbili? Mimi naona kote kote unafaa kwenye ulaini upo na kwenye ugumu upo.
Haya, wewe mwenyewe si unajua kama mimi mgumu bwana. Mimi mgumu.
Huwezi jua labda.
Oa, leteni hela za umeme, mambo asiwe mengi.
Hela ya umeme. Ile mara tunalipa kila lisali moja. Mimi pesa yangu nilishatoa toka jana, nimemkabidhi Mama Sefu.
Masefu! Mama Sefu!
Za saa hizi.
Mbaya. Hela unazo wewe?
Hela gani tena?
Anaulizia hela ya umeme ambayo mimi nimekupatia jana, nimemwambia nimekupatia wewe jana.
Hela nishakabidhi bibi yake tayari.
Baba, nyumba hii ya bibi, ingekuwa ya baba ingekuwaje?
Angewaoa wote ndani.
Nakwambia jamani, na sisi tufanye tujenge. Da. Sio kwa staili hii.
Umechukua pale pale.
Kweli nimeamini. Kichefu ni mvivu. Yaani ni wa kuchagua kazi tu. Mara siwezi kusugua, mara msasa mdogo. Kweli mvivu kuchagua jambo ni kawaida yake.
Alafu nimegundua wewe una bifu na mimi. Maana kila kitu mimi. Utazami mimi nimetembea na dada yako vile.
Ha? Familia yetu sisi hatuwezi kabisa kuruhusu wewe utembee na dada yangu. Bora nitembee naye mwenyewe. Kwa maana atagongwa tu na magari kwa sababu wewe hauko makini.
Eti eh?
Uliko juu.
Zozola, mama Idi yule. Unaenda wapi sasa? Sasa kumbe unaogopa afu bado unazidi kupokea hela.
Ushanigeuza babu kichefu eh. Alafu soka mimi namkwepa yule mama, ila nailinda heshima ya kazi yangu. Na ndio maana nataka nimalize kazi yake ili nimkabidhi.
Maana nishaanza kuhofia jina lake hapa.
Baba. Shikamoo baba.
Marhaba, mambo.
Poa.
Swali.
Shwari.
Yaani wewe umezikimbilia hizi chips, wewe hujanikimbilia mimi. Nakuona tumezikimbilia hizi chips. Ah, shika. Mimi leo speak. Nimechoka. Sawa.
Sa baba, si zitapoa muda huu, hizi ni ile nyingine baadaye.
Ah, na vyombo je?
Vyombo vipoe, ile hizi zinapoa.
Haya, haya. Halo. Una uhakika? Yaani mimi nakuuliza kwanza, una uhakika? Basi fungua nayo Mama Sefu. Wewe gonga kwa Mama Sefu atakupa funguo. Haya mke wangu. Haya haya.
Vipi mke wetu karudi ni?
Mke wetu, mke wake.
Jamani, mbona sasa mimi nataka niwaachie ofisi hapa, mnaanza kugombana kabla sijatoka.
Mwambie ndugu yako naona ananizoea vibaya kweli ujue.
Usinitishe. Ukinishindwa kwa ngumi mimi hata michanga na kumwagia.
Ah. Basi haya, mimi ngoja niende nyumbani mara moja.
Wewe nenda tu wala usijali. Nitajua jinsi ya kumkwepa huyo boya.
Mimi pia nakuruhusu wewe nenda. Mimi nitajua jinsi ya kumkwepa huyu bahari, ninaekaa juu yake. Maana mimi si boya. Ila sijui nani boya, maana mimi niko juu yake.
Yaani yule dereva alikuwa anaendesha gari ovyo.
Mama naye ushamba tu. Asingefanya vile tungefika hapa tulipo.
Yaani wewe unalana. Maana unavyomuita mshamba, kama yeye mshamba shoga yangu naye basi mtoto wa mshamba.
Mwambie huyo amesahau kama yeye ametoka kwenye zao la mshamba.
Alafu dada, hivi Mwamvita si mara ya kwanza kuja da? Maana anasema sio mara ya kwanza kweli.
Muongo. Wala mchekani.
Kabalikana mtoto wa mshamba.
Mume wangu huyo.
Asante.
Shikamoo shemeji.
Marahaba. Shikamoo mama.
Marahaba mkwe wangu, za kuwajibika.
Nashukuru Mungu. Vipi kilimo kinaendeleaje?
Ah, safi tu.
Sawa sawa.
Dada, hivi huo mchele utatosha kweli? Shemeji, shikamoo. Za siku, umefika muda.
Basi ngoja nikachukue mchele.
Mama nakuja.
Mchele huu hapa. Mimi nitachelewa kurudi kidogo, kuna kazi naenda kumalizia kule. Nikimaliza nitakuja. Ele.
Poa mume wangu. Ila uko sawa kweli?
Nipo sawa, usijali.
Maana nakuona kama hauko sawa.
Nipo sawa, usijali.
Poa, kazi njema kipenzi changu.
Nyinyi wote mtarudi kijijini, lakini mimi bado nipo sana.
Mama unachekesha we. Nani anataka kurudi kijijini? Mimi hata sirudi kijijini.
Tena naomba Mungu atoke mchumba anioe hapa hapa, haina haja hata ya mahali.
Kumbe damu Mwamvita wewe mgeni wa daa kweli?
We koma, wakubwa tunaongea.
Ukweli unauma eh?
Umeona mama?
Karibu.
Ujambo?
Jambo bibi, shikamoo.
Marahaba za masiku.
Nzuri.
Umekuwa.
Bibi, kwani hao kina nani au wafanyakazi?
We koma, chunga domo lako.
Umemwona mfanyakazi ameingia ndani, mimi mamako mdogo sawa?
Sawa.
Jamani, msiwanda wangu huyo. Marahaba, jambo kipenzi changu.
Na shule. Nzuri, nakumisi mama.
Sasa nenda kavue nguo afu uje unipe michapo.
Aya mama, na ubuyu huo.
Eti eh? Nenda kabadili nguo afu uje unimung'unyie. Hey.
Ina maana hawezi kula huyu mpaka avue nguo.
Sasa si ataharibu nguo nyeupe?
Yaani ngoja avue hizo nguo afu mje muone ubuyu wa daa jinsi ulivyo. Hey.
Wewe acha uzembe bwana, fanya faster. Leta filamu hizo. Wewe unasikia?
Ndugu vipi? Mbona umewahi kurudi? Au shemeji muongo nini? Mimi nilijua tu itakuwa muongo.
Oh, fanyeni kazi.
Fanya kazi. Sawa, haina shida. Mimi tena.
Mwili wote wa umma. Kumekucha. Oya, nisema dakika 5. Marhaba. Kama kitu cha treni. Eti kitu zinabea hewa. Watu wengi namna hii.
Ina maana nyumba yangu umeigeuza iwe ya kwako, si ndio? Nimekupangisha we na mkeo, iweje unijazie watu? Au mnataka kunijazia choo changu?
Tena mama, ingo nahisi huyu bwana kwa chumba chake kuna handaki nini humu? Maana wanatoka wanajaa wengi na mpaka nikasema natamani akihama hichi chumba unipangishe mimi.
Na wewe ndio usiongee kabisa. Nyumba yangu umeigeuza kuwa gesti. Na ukimaliza kodi yako nakupa notes. Njoo jioni nikupe notes. Na wewe Zozola, ongea na familia yako. Ikishindikana nikupe notes. Nyumba yangu mwenyewe mnaniwekea roho juu, manake nini?
Bwana mimi nipo ndani. Haya ndugu yangu.
Mwenzangu vipi? Unataka niwe Usain Bolt? Maana nilitoka kule na kuita huku na kukimbilia hata usikii. Haya, kulikoni kuondoka bila kuniaga? Asubuhi umekuja umeona mama nyumba yako bila kuonana na mimi. Umesahau kabisa kama pale nyumbani kuna mama. Ndio ustaarabu gani huo mume wangu?
Nisamee mke wangu, nilighafilika kidogo kichwani.
Nini? Yaani bora ugafilikie tumbo lako lakini usigafilikie matumbo ya wenzako. Unataka mama akiondoka akienda huko kijijini akanisema mimi mchoyo eh? Mume wangu unachekesha. Ina maana hii hela na umati wote ulio pale nyumbani inatosha nini? Au hii ya chai? Ongeza hela bwana.
Sasa ndo nilokuwa nayo mke wangu.
Sasa nakwambia hivi, wewe hapa kwenye shia haupo. Umenielewa?
Hamna shida. Mwanangu, dakika 5 zako za jana zile zimenisababishia matatizo makubwa. Mkubwa kama mind amenipa notice hapa. Ujue ndani ya wiki 3 natakiwa kwa kusepa.
Eh bwana eh. Ah, mwanangu wewe nisamee tu bure. Mimi nilijua hili.
Nawe umekomoa sana sasa. Wewe dakika 5 matokeo yako umelala kabisa. Basi afu unafanya roho mbaya hata kusema mwanangu amka basi njoo tulale mzungu wanne, mimi nitalala demu upande wa huku, wewe kichwa geuzia kule. Pia umeona uchoyo kufanya hivi. Matokeo yake nalala nje mpaka asubuhi.
Ah. Unajua nini mwanangu, sababu mimi nilivyomaliza tu pale jana, yaani nikalala kabisa, nimejisahau. Umeelewa? Lakini sasa mbaya zaidi mwanangu, yaani yule demu ameondoka na hesabu yote.
We. Da, hiyo yenyewe hiyo. Kwa leo mimi nina notice na wewe mtu akomba hela. Da. Ila nikwambie kitu mwanangu, mpango wako wa kuongea gongea vyumba na sio poa. Wewe ushakuwa mkubwa sasa hivi. Kama vipi?
Nataka nipandishe juu.
Ah. Sawa. Mpandishe basi mmoja. Au unampeleka?
Peleke basi.
Poa basi. Ila ndio hivyo yani sasa hizi hapa mpango ni kwamba pale notice yetu tuitumie vizuri.
Yani ile mwanangu, kila siku mademu, kila siku mademu, wewe tulia.
Unajua tena? Ndio.
Mimi leo ndo naanza.
Lianzishe. Tukitoka hapo tunapanga. Ah. Twende tu mdogo wangu. Oya, dakika 0 basi. Ah.
Sasa ni miezi 9 simuoni, kashanipa ujauzito na kunitoroka.
Ha? We binti umefundwa kweli? We sehemu safi unamwaga maji machafu, maana yake nini?
We bibi mwanga nini? Ningejua ningemwaga. Na mimi nimefundwa, na sisi Wamwela tunafundwa tukiwa wadogo na tunaelekezwa nini maana ya maisha. Hofu yangu kwako, je, umefundwa au umefundwa uzeeni? Maana naona neno kufundwa limekukaa sana mdomoni.
Unanitukana? Nitakupiga unipe kesi wewe. Oho.
Utampiga au mtapigana? Hivi unafikiri umpiga atakutazama hivi hivi? Wewe mama vipi? Mbona una maneno sana mamangu? Eh? Hivi unajua kama maneno yameumbiwa eh? Unatuchimba.
Mimi siongei na watu wasiochezwa. Laiti mkechezwa nyinyi msingejazana chumba kimoja wewe na mkweo. Lakini familia yote mnajazana pale, hamjachezwa nyinyi.
Mama unasikia huyu?
Nitakukunyonga wewe. Nyumba yangu mwenyewe afu mnaanza kunidata data, maana yake nini?
Nyumba kibanda.
Kibanda? Mbona mnajazana mule? Mbona mnajazana na kwenzako? Mwanamke mzima lakini akili huna.
Nayo mama ana bahati huyu, leo ningemvalia taiti ningemfanya meno yake kuwa njia.
Kazi nimeiona na nimeipenda, Yaani sikufikiria kabisa kama unaweza kunifanyia kitu kama hiki. Uko faster. Sawa. Basi shika hela yako hii hapa hii. Ngoja nikachukue kilikuu kije kubeba, sawa?
Ah, haina shida dadangu. Karibu sana.
Ah, sawa.
Zozola, unajua una hatari. Mama Idi unamjua vema. Au kwa kuwa kakaa kimya Jumatano ajaja. Si dressing table yake. Sasa unampa huyu dada.
Sasa mimi ningefanyaje? Huyu dada kanipa hela kamili. Na isitoshe mimi kipindi hiki na shida na hela.
Nakumbuka mara ya mwisho alisema ataihamisha ofisi. Sasa naona na wewe umedhamiria ofisi ya mie polisi.
Hem, shika. Shika. Afu hiyo utampa Mwigulu. Alafu ile dressing table nyingine mkimaliza ndio utakuja kumpa Mama Idi. Sawa?
Lakini kweli wanasema pesa ni tamu kuliko njaa. Hiyo ya Mwigulu wewe baki nayo, utampa mwenyewe. Maana nisije mimi nikajisahau nikajua ya kwangu bure.
Ah, haya. Na hajarudi tu huyo Mwigulu. Kununua hizo mbao.
Yaani yule mvivu kuliko mimi. Sasa sijui yuko polini anakata minazi. Mimi nilikwambia lile vivu. Yaani katika aina ya watu liite vivu. Wala usimtumbukize kwenye binadamu.
Haya bwana, mimi nipo ndani.
Sawa.
Alafu dada, akija shemeji mwambie nimekupa gauni kwa Muha. Yaani huko hadi raha. Unakopa unalipa hadi 500 500, yani hadi raha.
Sasa unakopaje bila kutoa taarifa kwa shemeji?
Atoe taarifa imekuwa kifo. Hata mimi nimekopa kijola. Mwanangu akija mwambie haina shida. Mkwe wangu mzungu wa roho, mwembamba kama roho yake.
We subira zoba tu. Hasa hapo kosa liko wapi? Kukopa si jambo la kawaida tu.
Ama dada, ni kosa kukopa bila kutoa taarifa. Yapaswa tumuulize mlengwa kama anacho au la.
Hapa Nesi alinichezea mchezo. Mtoto gani amezubaa kama Zozola?
Oi!
Mama Mamu, mume akirudi mwambie namuhitaji.
Sawa, nakuelewa.
Hivi dada, ubibikizia anajiona kajenga peke yake.
Kulikoni shogangu?
Alitaka kuyakanyaga. Eti mtu nimekosea kuweka chafu sehemu salama, baada ya nieleze kistaarabu anaanza kunikolomea.
Bahati yake sikuwepo. Hata mimi nilishamwambia kwamba hapa ujinga ndio kwake.
Ungemkuta mkigawana majengo, mmoja hospitali, mwingine polisi.
Lakini mama, hamuoni kama ni kosa? Nyumba ya mtu ni ya mtu tu.
He, wewe mtoto ndondocha.
Hivi mama, kwa nini hukumwacha hospitali? Mama umetuletea ndondo kwenye familia kweli.
Acha tu. Mtoto gani mzigo?
Kweli.
Yaani Mama Idi huna longolongo kabisa ni kwenye kulipa. Kila nikija ni lazima tu niondoke na hela. Sasa Mama Idi, niungishe basi hata chupa Mama Idi, eh?
Usijali. Siku nyingine.
Haina shida.
Sasa hizi.
Salama vipi hali?
Safi.
Nilikuwa nakuja kwako maana mule na madeni mengi.
Sasa unaniambia mimi ndio unanidai? We pusi nini?
Ha? Haya, pusi nenda zangu.
Nenda.
Mwenzetu vipi? Sio kawaida yako. Umevimba kama umecheza mchezo wa kubahatisha afu ukaliwa hela nyingi.
Shoga yangu ni kielele changu tu. Hebu nige huo mzigo. Maana nyumba yangu mwenyewe inaishi bila amani.
Haya. Idi! Idi! Niletee pochi hapo juu.
Shikamoo.
Marahaba. Ah, shoga yangu mimi naondoka.
Haya.
Ah, kwa heri.
Atakuja mama na atakuachia mzigo wangu unihifadhie, sawa?
Ah, usiwahi kurudi, si unajua leo umeme hamna.
Haya mwanangu.
Nakwambia twende, twende, twende leo lazima unijue mimi. Lazima nikwambie wewe, lazima utanijua.
Mama tafadhali, mama, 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 mama.
Lazima wewe utanijua mimi kama Maidi, niache.
Mama, nakuomba mama, tafadhali mama.
Nimeshakwambia wewe, hebu niache.
Mama, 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 tafadhali mama.
Niache.
Naomba nisikilize mamangu eh. Unajua binadamu sawa, na wewe pia binadamu. Kuna makosa pia eh? Utumie vizuri utu uzima wako sawa. Punguza jaziba. Malizana naye taratibu. Si unanielewa mamangu? Afu mimi nilikwambia ndugu yangu sawa. Unaona sana kukuta. Hey.
Nisikilize kwa makini. Naondoka hapa. Ukiona sura hii mawili, nikute hela yangu au dressing table yangu.
Ndugu yangu, ukiona kilemba kimechafuka ujue kanzu haitamaniki. Na kuomba tafadhali tumalizane na huyu mama haraka. Eh, hey. Nye haya tu.
Bwana, kuna hela nyumbani, zile hela ambazo katoa yule dada, mimi naomba nikazichukue tuje tumalize kazi, mimi nikabidhi.
Yaani leo ukichefuka chefuka ndugu yangu. Mimi niliyajua haya. Na kila siku naota ndoto kuwa ofisi yetu inahamishwa baada ya hapa. Kinamia kituoni. Kweli vile mimi mvivu, lakini kachukue hela tumalizie kazi yake.
Basi ngoja nikachukue.
Ah, sawa nenda.
Yaani yule wangemwacha wampige kidogo.
Hivi una kitimamu kweli wewe? Yule si bosi wetu yule. Apigwe liweje sasa? Wewe jiangalie ujue wewe.
Ah, Zozola, unazidi tu kurefuka mwanangu. Ulali mchana ni hivyo. Jonge kwa unalala mchana. Haya bwana, kwa heri.
Haya.
Shemeji, mbona mapema?
Kuna kitu nimesahau mara moja. Shikamoo.
Maraba.
Shikamoo.
Marhaba.
Mama naye siku hizi unakoroma.
We nawe unamjadili mama kama serikali.
Mama Mariam, zile hela ziko wapi?
Hela gani na wewe?
Zile nilokukabidhi.
Nimempa Muha zote. Mama pamoja na shemeji yako walikopa. Na mimi nilikuwa sina hela. Kwa hiyo nikampa zote. Imebaki 2000 tu hapo kwenye dressing table.
Toba.
Vipi mkuu wangu, kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Zozola, humu ndani mimi nimekupangisha wewe na mkeo. Iweje leo niletee jopo la wakimbizi? Sasa basi, kama hutaweza kuwatoa wakimbizi wako hapa nyumbani kwangu uondoke. Na kodi yangu ya miezi miwili yote ninasamehe.
Mama, mimi nimekuelewa sana. Na wala hutakiwi kufikia huko. Cha msingi mimi nitakaa nitaongea na mke wangu yataisha. Nisamehe mamangu.
Kwenye umama nitoe. Ningekuwa mama yako usingeleta wakimbizi humu ndani bila kunishirikisha mimi. Nataka jibu. Na uamuzi nilioamua ndio huo. Umenielewa?
Kulikoni? Kuna nini kimetokea hapa? Nakuuliza kulikoni?
Wewe ndio sababu. Hivi kwa nini unapenda kudondosha sindano gizani wakati unajua kutopata mwanga? Kila siku Mama Idi, Mama Idi, Mama Idi, Mama Idi. Kwa nini Mama Idi tu eh? Sasa Mama Idi leo kaja, kachukua vitu vya ofisi vyote, tena kaja na watu, amechukua mpaka kabati la Mama Asia. Kasema peleka dressing table yake, atakupa vitu vyako. Alafu kitu kidogo tu, kitu kidogo tu eh? Alafu mbona ukoaga hivyo nyuma? Kimekubasha nini ndugu yangu? Huko sigudishana nyuma huko.
Yaani ingekuwepo mimi ningekuonyesha jinsi ya ngumi zinavyopigwa. Si uzembe huu.
Inawezekana mimi ndo mwenye makosa. Basi naomba kwanza nisamehe. Lakini mimi nilivyotoka hapa nilienda nyumbani.
Kufika kule nimemkuta mke wangu hela zile kazitumia.
Unasemaje? Unasemaje?
Unajua hawa ndo wanatakiwa kuimbiwa ile nyimbo ya jela. Jela ni mbaya.
Angalia ujue, angalia ujue. Uso kata masiala unajua. Nitakuzingua sasa hivi ujue. Alafu mimi nishaumia ujue, unanielewa sijui. Mimi nishaumia ujue.
Mimi ndo nimefanya makosa. Tengenezeni naona sijui kaje.
Niingizeni tu, mimi siwezi kuingiza chochote.
Hela hii hapa mke wangu. Ila nikuombe kitu kimoja mke wangu. Hebu mke wangu jaribu kukaa kuongea na mama ili tujue anaondoka lini. Maana mama mwenye nyumba ananisumbua sana. Nakuomba mke wangu.
Kwa taarifa yako, hapo walikuwa wanapita tu. Walikuwa wanaelekea Morogoro kwa mama mdogo kwenye shughuli. Maana wewe hawataki ndugu zangu, unamsikiliza mama mwenye nyumba kama anakupa unyumba vile. Yaani wewe mwanaume zoba kweli wewe.
Nisamehe mimi mke wangu, nisamehe.
Na mimi sitaki kuwaona ndugu zako kuja hapa hata kusalimia. Na isitoshe, mama anataka kuondoka na bibi yake. Kwa hiyo tafuta nauli, kesho kutwa aondoke. Anataka kwenda kutembea.
Hamna shida mke.
Ndio hivyo. Mimi nikitoka ngomani sitoweza tena kurudi kwa dada. Tutaunganisha nyumbani. Ila usijali mpenzi wangu, tutakuwa tunawasiliana.
Seani da. Kuwasiliana najua sio tatizo. Lakini mimi nitakuwa na misi ile kukuona. Nimekuzoea. Cheke cheke na wewe. Nishike hapa na hapa. Yaani nakuelekea nahisi nitajifundisha uchawi.
Kwa nini?
Basi tu nikikumisi na yeyuka na kufuata mahali Lindi, na enjoy na wewe alafu na yeyuka tena rudi zangu Dar es Salaam. Au sijui ni mshauri rais hizi treni za mwendo kasi zianzie huku Lindi kuja Dar. Inakuwa asubuhi niko Lindi, jioni jioni hivi niko zangu Dar. Mwendo kasi chap kwa haraka.
Usijali mpenzi wangu. Mimi ndo Mwamvita mtoto wa Kimwela. Mwenyewe si unanijua?
Hatari hatari. Show zako za kibabe. Sawa. Angalia. Si unipe hata dakika 3-5 tupite mahali kidogo tukale vizuri.
Hilo la umuhimu, usijali baby.
Haya, sawa. Sawa.
Ina maana wanatembea na mwanaume mmoja kweli? Ujanja ukizidi unakuwa ni ujinga. Maskini shemeji yangu Zozola, unaweza ukawa mwema ukapata kafiri. Hapa nikisema naweza kusababisha ndoa kuvunjika. Samahani shemeji yangu, muda mwingine siri inajenga amani. Nilikuja kwa amani, wacha niondoke kwa amani.
Halo? Mambo. Safi. Acha uoga. Na isitoshe mimi sio mjinga kukuambia hivyo. Ondoa shaka. Kila kitu kipo sawa. Kuhusu mwanangu, ondoa shaka kabisa. Ameondoka na bibi yake. Kwa hiyo ondoa shaka juu ya hilo. Na haya, poa.
Habari bwana.
Salama, karibu.
Asante. Sasa ule mzigo ule umeisha. Ninahitaji tena mwingine kama 30.
Wewe usijali, hiyo mimi ndio professional yangu ujue. Maana hapa kila sikija kazi ya dressing table Zozola. Kwa hiyo mimi hapo ndo nimebobea.
Mimi naomba basi kama wiki 2 itakuwa tayari.
Mimi tena? Hiyo ndio professional yangu mimi.
Basi. Asante.
Haya, karibu. Karibu. Kazi ya vibubu tu.
Da, bwana. Wewe kwanza niende nyumbani mara moja. Sipo sawa kabisa.
Unajua huwa mimi najiuliza, anayelala humu ndani nani? Kumbe wewe bosi ndo unalala. Na mivumbio ndani unalala.
Au sasa ya kuhusu. Cha msingi akija Mwiguli fungeni kioo kesho tukachukua kabati la watu, sawa?
Mdomo koma. Nitamsubiria akifika tutafunga. Ili na sisi kesho tukienda twende kishari. Na nikimkuta nitampiga ngumi za kila rangi. Na mbwembwe mimi.
Unajua nini? Katika maisha yangu sija kupata mwanamke mzuri kama wewe, ambaye unajua mahaba. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Mwiguli, hivi utajisikiaje anastahili kufuta machozi ndio anayesababisha wewe utoke na machozi? Ila mimi sijutii kukujua. Hiki ulichonifanyia ni somo tosha. Nimejifunza mengi kupitia hili. Wewe nenda. Yaani mtu akitembea na wewe sawa sawa akatembea na nuru. Kwa sababu mimi na wewe tumehalalishwa kuwa mwili mmoja. Moyo wangu sio chuma, inaniuma. Na wala sisubutu kumlaumu Mwiguli. Huenda wewe ndo chanzo, mke wangu.
Mume wangu, najutia kwa hili ndilo jambo nililolifanya. Naomba unisamehe, maana najiona ni mtu mpumbavu. Naomba unisamehe sana mume wangu.
Mavazi, mapishi, urembo, vyote huwa nyongeza. Lakini mwanamke mzuri ni yule anayemtii mumewe. Mimi nimekusamehe kwa sababu nisipokusamehe wewe nitakuwa sijajisamehe mimi mwenyewe.